Baraka zake Yesu, amani yake ikawe nawe asubuhi ya leo. Popote unaponitazama, karibu sana. Kumbuka kuweza kulike, kumbuka kuweza kushare na hata kusubscribe kwa channel hii kama ni mara yako ya kwanza, na Mungu wetu ataenda kukubariki. Sasa leo hii ningetaka nikaweze kukufunza ndoto hii unapokuwa nayo, ama kama umewahi ota hiyo ndoto, ni ndoto nzuri, inakuashiria nyota yako inaenda kung'aa. Ninapoongea kuhusu nyota, naongea kuhusu hatima yako. Haleluya. Napoongea kuhusu nyota, naongea kuhusu hatima yako, hatima yako, destiny yako. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba ndoto ambazo zinaashiria kwamba hatima yako inaenda kung'aa ama inataka kung'aa, sawa sawa. Ndoto ambazo unapoziota zinakuzungumzia ya kwamba hatima, nyota yako, your star wants to shine, nyota yako inataka kung'aa. Sasa elewa hivi, mwana wa Mungu, napoongea kuhusu nyota ninaongea kuhusu destiny, hatima yako. Ni jambo moja kuwa na hatima, yani destiny, na ni jambo jingine hatima yako kung'aa. Narudia tena, ni jambo moja kuwa na hatima. Kila mtu uko na hatima, uko na destiny, na ni jambo jingine hatima yako kung'aa. Kwa hiyo unaweza ukawa na hatima lakini ikakosa kung'aa. Unaweza ukawa na nyota lakini nyota yako ikakataa kung'aa. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. So sio kila mtu ambaye hako na hatima ana nyota ya kwamba nyota yake itang'aa. Nilipokuwa naandaa ujumbe huu muda sio mrefu, nikawa ninawaza kuna watu wengi ambao tumewazika wana hatima, walikuwa na hatima. Kuna watu tunawaona leo hii tunaishi na wana hatima, lakini wanang'ang'ana, nyota zao zimekataa kung'aa. Mtu anaweka bidii, anafanya kazi, lakini hafaulu kwa sababu ana hatima, ndio sababu anafanya kazi. Lakini sasa ile nyota yake, hatima yake imekataa kung'aa, ndio maana hafanyi kazi. I mean, hawezi akafaulu maishani. Kwa hiyo elewa kwamba sio kila mtu aliye na hatima, hatima yake itang'aa. Ndio sababu kuna watu utaenda usafishiwe nyota. Watu wanataka kujaribu kuona jinsi ambavyo hatima yao inaweza ikang'aa. Tuko pamoja. Kwa hiyo wakati nyota yako inang'aa, wakati hatima yako inang'aa, basi utakuwa wa baraka kwa watu wengi. Utakuwa wa baraka kwa watu, utakuwa wa baraka kwa watu. Tuko pamoja. Wakati nyota yako inang'aa, basi unakuwa wa baraka kwa watu. Sasa ni ndoto zipi hizi unapoziota zinakuzungumzia kwamba nyota yako? Laiti mtu angenifuata leo kwa makini sana, kwa sababu hizi nyota huwa zinakuja, ndoto hizi zaja, unaziota, lakini tatizo ni kwamba hauelewi na haujui utafanya nini. Hauelewi kabisa utafanya nini. Sasa ndoto ya kwanza unapoota inakuonesha nyota yako itang'aa, yani hatima yako itang'aa. Ni pale mahali ambapo unaota unaona mmea unakuwa, unaona mmea ikikua. Labda umesimama mahali unaona mche vile inavyotoka kwenye udongo ianza ikimea, ama ukiangalia unaona ndio kwenye shambani, unaona jinsi ambavyo vyakula vinatoka kwenye udongo, jinsi inavyokuwa. Hiyo ni nzuri kabisa. Wacha nikusomee andiko kwenye Biblia. Kwa wale wanaamini Biblia ni kitabu Takatifu, wanaoamini Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi tutasoma pamoja. Unapoota unaona mmea ukikua, ina spring forth, inatoka kwenye ardhi. Nafikiria unanielewa jinsi inavyotoka, unaona ikikua, basi inakuwa ndoto nzuri. Naomba tu vumiliana nami na ngoja ifunguke, na ngoja ifunguke, alafu nikusomee andiko hili ninalotaka kulisoma. Amina. Thank you Jesus. Imekuwa pole pole. Kwa hiyo ni ya maana sana, ni ya maana sana. Wacha niende kwa pointi ya pili, ikifunguka tu nitakusomea hiyo verse niliyokuwa nataka nikusomee. Nitakusomea kidogo tu, nipe hotspot. Mtu aseme nyota yangu itang'aa. Sema nyota yangu itang'aa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Hata kama wewe ni sio wa dini la Kikristo, lakini amini tu, sema nyota yangu itang'aa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema tu, sema tu, sema tu, kiri, tamka, lina nguvu. Wewe kiri hilo jina. Okay, imefunguka. Kitabu cha Hosea. Usikwazike, maana nimechukua muda mrefu. Sio mimi, ni tablet imechukua muda mrefu kufunguka. Kitabu cha Hosea sura yake ya 14. Hosea chapter 14 verse 5. Hosea 14 mstari wake wa 5 inasema hivi: nitakuwa kama umande kwa Israeli, naye atachanua maua kama nyinyoro na kuieneza mizizi yake kama Lebanoni. Umesikia? Atachanua maua kama nyinyoro. Sasa na kueneza mizizi yake kama Lebanoni. Unapoota unaona kabisa mmea huu unakuwa, basi mwana wa Mungu, ongera sana, ongera sana, unaenda, nyota yako inaenda kung'aa. Yaani utakuwa na hatima nzuri. Nimesema ni jambo moja kuwa na hatima na ni jambo jingine hatima yako kung'aa. Kila mtu ako na hatima, lakini utofauti kuja, kuna watu nyota zao, hatima zao huwa inang'aa. Sasa kwa wewe ambao unanitazama, ni ndoto ambayo inakuzungumzia. Unapoota ndoto hii inakuambia kwamba nyota yako inaenda kung'aa. Ndoto ya pili ni ndoto ambao unaona ndege wanaopendeza, ndege warembo wanavutia, wakipaa angani pamoja, ama wamesimama mahali, unaona wale ndege birds wakiwa warembo, wanavutia, wanapendeza, unaona wakipaa pamoja, ama unaona wametua mahali na wewe umevutiwa, unastaajabu, unashangaa kuwaona wale ndege jinsi walivyo wanavutia. Sasa unapoota na hao ndege, basi inakuzungumzia jiandae, Jiandae kabisa, nyota yako inaenda kung'aa, unaenda kuwa na mvuto. Kitabu cha Zaburi, tuangalie Zaburi naye anasemaje. Zaburi 104. Usishangae leo niko kwa gari na rekodia direct kutoka hapa kwenye gari. Zaburi 104 mstari wa 5 inasema hivi. Zaburi 104 mstari wa 12, mstari wa 12. Zaburi 104 mstari wa 12 inasema, kando kando hukaa ndege wa angani, kati ya matawi hutoa sauti zao. Umesikia? Narudia tena, kando kando hukaa ndege wa angani, aha, kati ya matawi hutoa sauti zao. Sasa angalia hawa ndege wamekaa kando kando ya nini? Wamekaa kando kando hukaa ndege wa angani, kati ya matawi hutoa sauti zao. Sasa wanapendeza. Umewahi waona wako pale, ndege wamekaa mahali wanatoa sauti zao, wamejenga kiota pale, wanapendeza, wanavutia, hutoa sauti zao. Sasa kuna kitu hapa Biblia inataja kati ya matawi. Sasa unapoona wale ndege kati ya matawi, matawi ni watu, hutoa sauti zao. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia unapokuwa na ndoto hiyo, unaona ndege warembo, ya kwamba nyota yako itang'aa, hatima yako itang'aa katikati ya watu. Watu watashangaa, utakuwa na sauti sawa sawa, maana unapong'aa, hatima yako inapong'aa, nyota yako inapong'aa, unafanyika wa baraka kwa wengi. Matawi ni watu. Kwa hiyo katikati ya matawi utatoa sauti yako, watu watakuheshimu, utakuwa baraka kwa wengi. Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo ukiangalia kwenye anga unaona nyota, nyota stars, wale zile shooting stars, unaona wale nyota ambao wanakimbia, unaona nyota zikiwa zinang'aa sawa sawa, ni nzuri. Unapoangalia juu kwenye ndoto unaona nyota zikiwa zinang'aa, basi ni ndoto nzuri. Kitabu cha Wafilipi, Wafilipi anasemaje? Kitabu cha Wafilipi sura ya pili, Philippians chapter number 2 verse 15. Wafilipi 2:15 inasema hivi: mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Tunaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, yani lights. Kwa hiyo utang'aa, utakuwa ni mianga katika ulimwengu, watu wataona nuru yako. Kwa hiyo unapoota unaona nyota, unashangaa mbona nimeona nyota kwa ndoto, naona nyota wamenizunguka, naona nyota ziking'aa. Mwana wa Mungu, ndoto hiyo inakuzungumzia muda wako wa kung'aa, hatima yako inaenda kung'aa, muda umefika. Ndoto ya nne ni ndoto ambayo unaota ukiwa mko kwenye gari moja na watu matajiri, watu mashuhuri, unakula meza moja na wao Ama unaona unawafata watu fulani ni mashuhuri, matajiri, maselebu, unaona unawafata. Ndoto hiyo ni nzuri. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza, munifuate mimi kama anavyomfuata Kristo. Kwa hiyo ukiona unamfuata mtu fulani mashuhuri, unamfuata mtu fulani ambaye maybe ni tajiri, mtu fulani ambaye ni kiongozi, unaona unamfuata, basi ndoto hiyo inakuzungumzia nyota yako inaenda kung'aa. Unatakikana ujifunze kitu na wao, maana muda wako, muda wa hatima yako kung'aa umefika.
Alafu ya mwisho ni ndoto ambayo unaona kwenye ndoto unaona ni kama umezungukwa na moto, ama kuna moto kwenye kichwa chako, ama maishani mwako kuna moto, na moto huu haukuteketezi. Mfano mzuri, Musa aliona moto, kitabu cha Kutoka 3. Aliona kichaka kinateketea, kinawaka moto, lakini hakiteketei. Kwa hiyo unapoona moto kwa maisha yako, unaona umezungukwa na moto, kuna moto. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume, na kukatokezea kwenye vichwa vyao ndimi ya moto. Haleluya, amen. Wacha niangalie andiko hili. Ya, nitafute andiko hili. Sema, nitang'aa kwa jina la Yesu. Nyota yangu itang'aa kwa jina la Yesu. Waebrania 1:7, kitabu cha Waebrania sura yake ya kwanza. Waebrania 1:7 inasema hivi. Inasema, na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo. Sasa sikiza, na watumishi wake kuwa miale ya moto, na watumishi wake kuwa miale ya moto. Mungu anakufanya kuwa miale ya moto, flames of fire, miale ya moto. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kama umekuwa na ndoto hii, unaona moto, basi hongera sana, inakuashiria unaenda kung'aa. I mean, nyota yako inang'aa, inaenda kung'aa, na sio tu kung'aa, hatima yako pia itang'aa. Amen, amen. Mungu akawabariki sana. Baba, ninakushukuru kwa wanao. Yeyote ambaye amekuwa na ndoto hii, naomba ukambariki. Maisha yake itang'aa, atakuwa miale ya moto, nyota yake itang'aa, biashara itang'aa, katikati ya matawi yatatoa sauti yake. Baba, naomba ukawasaidia, ukawabariki. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Basi naomba nikatafsiri ndoto zenu kwa uchache, na ninapotafsiri ndoto yako kumbuka kulike, kumbuka kulike, amina, to like, tukuze tu channel na Mungu atatubariki. Na pia tuma sadaka yako. Nimeketi pia nikuhudumie, na mimi pia nipokee kipawa kutoka kwako. Kwa hiyo naona Irene yupo, naomba niandikie namba ya sadaka hapo. Amen. Jamani, unajua kutafsiri ndoto imewafanya wengi kuwa matajiri, maana wengine wameifanya kuwa biashara. Ukienda kwao kutafsirie ndoto utalipa. Wakienda kwa wale watabiri wa ndoto wanalipia ndoto, wanalipia kuweza kutafsiri ndoto.
Kuna ile wimbo Kunaye Mungu ya Henrie Mutuku.
Amina. Kidogo tu. Watalipa ili watafsiriwe ndoto zao. Are we together? Lakini ikija mahali ambapo unakosaidika hauna moyo, hautakuwa na utu, hauwezi ukawa na utu. Kwa hiyo mimi silipishi tafsiri wa ndoto, naifanya bure, kwa sababu ni mojawapo ya kuhubiri Injili. Nimepewa bure na wapa bure. Kwa hiyo na wewe nisaidie pia tuweze kukuza channel. Amen. Tuweze kukuza channel pia.
Na Mungu atatubariki. Amina. Okay. Damas unasema nimeota nilikuwa nataka kwenda shule, nimevaa sare vizuri, lakini sikuwa nimevaa nguo ya ndani, pia sikuwa na viatu vizuri vya kwenda shule. Nikawa natafuta viatu ndani, lakini hakuwa na viatu vizuri vilikuwepo. Ndoto yako Damas inakuzungumzia kuna aibu inaenda kukupata, kuna roho ya aibu inakuwinda, na ni roho usipopigana nayo pia itasababisha kuchanganyikiwa maishani, confusion, utapoteza mwelekeo, hujui nini la kufanya. Ni roho inataka kukurudisha nyuma, kukushusha. Kwa hiyo katana na roho hii, sio nzuri. Huenda sasa hivi maishani mwako kuna mambo unayapitia, umeshindwa kuelewa mwelekeo ni upi. Kuwa mwangalifu, kuna roho ya aibu inakuwa kwa sababu hakuna viatu vizuri, yani kuna unahitaji mwelekeo maishani. Omba Mungu akusaidie. Hiyo ndoto inakutahadharisha, inakutahadharisha. Josephine anasema nimelike, nimeota mlango ukibishwa nikashtuka na kuamka na kukumbuka kuomba. Well, sijaelewa ulienda ulijua nani anabisha mlango, ila pia Ufunuo 3:20 nasema, tazama niko mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia nile naye naye ale nami. Yesu anasema. Kwa hiyo ile kuona umesikia mlango umebishwa, kisha ukaenda ukafungua, I mean, ukaamka ukaomba ni nzuri. Maybe Mungu alikuwa anakukumbusha ni muda wa kuomba, ni muda wa kukaa katika maombi, ni muda wa kutafuta uso wake, anataka kukutembelea. Yes, ni ndoto nzuri. Haleluya. Esther Mukami, hello mtumishi, leo asubuhi nimeota na ngoja gari niende safari, ghafla sikuenda, nikajikuta sehemu ndani ya nyumba naoga mwili, lakini kulikuwa na watu wazima na watoto pia ndani, nikawa nawafukuza nje. Ndoto yako ni ndoto ambao inakuzungumzia kuweza kujua majira yako. Kule kwenda na gari ilikuwa ya maana, lakini haukwenda, maana gari inaashiria hatima yako, inakuzungumzia kwenda kwenye hatima yako, kwenda kwenye destination yako. Lakini sasa unakuja unajikuta hii roho inakurudisha, unajikuta kwa nyumba unaoga, watoto wako pale, kuna watu wazima, alafu baadaye unawafukuza watoto. Hii inakuzungumzia nini? Angalia sana usije kujikuta unafanya jambo nzuri. Kuoga ni nzuri, lakini unafanya kitu kizuri mahali pabaya, mahali hapafai. Ulipaswa kwenda na ile gari, lakini adui na kurudisha mahali ambapo utafanya vitu ya kukuletea aibu. Fanya hivi, mwambie Mungu. Esther Mukami, Biblia inasema hatua njia za mwenye haki huongozwa na Mungu. Mwambie Mungu aongoze hatua zako. Wacha Mungu akuongoze. Atakapokuongoza utajikuta mahali panafaa na mahali ambapo pana stahili. Hii ndoto kwa ufupi na kuzungumzia umekosa mwelekeo, wahitaji kumwambia Mungu akuelekeze maishani. Dada Modesta, shalom, barikiwe sana. Nimeona ujumbe wako, nilikuwa nikuandikie, nitafute leo ili tukaweze kuongea kama vile ulivyo request. Amina. Namba ya sadaka ndio hiyo. Naomba kila moja leo tuma sadaka yako, kila moja. Je, kuna watu wanaogopa kutoa sadaka? Kila mmoja leo utatuma sadaka yako.
Kila moja anza kutuma sadaka yako sasa. Hii ni ibada, na ibada haikamiliki pasipo sadaka. Ibada haikamiliki bila sadaka. Na unapotuma sadaka yako wewe niambie, niandikie kwenye comment, Baba, sadaka hiyo nimetuma. Ninajiunganisha na Zaburi 41 mstari wa 11. Zaburi 41:11. Amen. Faith, yote nimepewa embe bichi na mtu nisiyomjua, alafu nikaliuma likawa ni kali, nikamrudishia, but nikasema na meza tu juu niko na ujauzito unaanza na ni wewe mpenzi wangu, na hapo palikuwa na mahali kama kijijini. Kitu cha kwanza uelewe, kunaye ndoto. Ukiota mtu, unaona mtu anakupa matunda, inamaanisha kwamba kwa mfano kama ni mchumba wako ama kama haumfahamu anakupa matunda. Kama ni mchumba basi nakuonyesha kwamba huyu mtu atakuoa, na kama unaona ni mtu ambaye umfahamu, unaona anakupa na hauko kwenye ndoa, basi inakuzungumzia kwamba muda wako wa kuolewa umefika. Lakini sasa hii ambaye ni kali, unahitaji kuwa mwangalifu sana. Kama uko kwenye mahusiano, chunga sana usije ukaingia kwenye mahusiano ambayo ndio itaelekea kuwa ndoa, lakini itakuwa na uchungu, itakuumiza, itakuumiza. So utajiuliza nitafanyaje ama nitajuaje? Sasa kama uko kwenye relationship, omba kabisa Mungu akusaidie ujue kama mahusiano yale yanatoka kwa Mungu. Isije ukaja ukaingia umekuwa na ujauzito alafu baadaye unakuja kuumia. So ni ndoto ambayo inakutahadharisha, inakutahadharisha. Dada Modesta, naona umetuma sadaka yako. Baba uishi milele, amejiunganisha na Zaburi ya 41 mstari wa 11. Thank you Lord. Modesta, ninapoomba nasikia Bwana akiniambia nikuambie, amekuandalia meza machoni pa watesi wako. Bwana amekuandalia meza machoni pa watesi wako. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe.
Kwa dunia, akawaambia ndugu zangu wale
Amen. All right. Abdalla, nafikiria nani, niko sawa, screen iko sawa, unaniona vizuri, niko clear. Aha, ndoto ya kama nimevamiwa na buibui au kama amekuja, nini maana yake? Ni mtandao wa kichawi. Unapoota na buibui, sawa sawa, buibui ama ule utando wa buibui ni nini? Ni mtandao wa kichawi, sawa sawa. Ule ni mtandao, ni network ya kichawi.
Kwa hiyo hata kama hawajakufanyia kitu, basi hii nakuzungumzia uwe makini sana, kwa sababu adui ataka akushambulie. Careful, kuwa mwangalifu sana, wanapanga wakushambulie. Amina. Okay, naona, let me check. Steven Muligo, asante kwa sadaka yako. Baba nambariki Steven, naomba utambariki. Isaya 41 mstari wa 11 ikatimie kwa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba nambariki Irene kwa sadaka hii, naomba Zaburi 41 mstari wa 11 itatimia kwa maisha yake pia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Niliona nyumba ya boss wangu ipo kwenye maji, ila mazuri yametulia, tuna swim. Nikawa nachana nywele zangu ila zinatoka nyingi sana, nashangaa. Babu akanipa dawa ila ndani yangu nilihisi uchawi nikaimwaga. Well, kitu cha kwanza, eneo la kazi ni nzuri, lakini kile adui anataka kufanya ni kukuondolea kibali. Nywele ni urembo wako, ni kibali chako, anataka kukuondolea kibali. Ndio sababu ulihisi dawa yenye ile ni dawa unapewa ni uchawi. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kuna uchawi unaopigana naye kukuondolea kibali ili usiweze kuendelea na kazi. Kwa hiyo omba sana, kazi ni nzuri, kazi ni nzuri, inakuonesha kuna mambo mazuri yanakuja mbele pale kazini, ila kuna roho inataka kukuharibia kibali chako. Ndoto ya pili, nimeota niko kwa sehemu kama jopo, yupo na rais, kuna mtu kamuomba rais 10,000. Nimeshangaa. Nimeongea hii, unapoona uko katikati ya hawa watawala, unapoona uko katikati unawafuata viongozi, ni ishara ya kuonesha nyota yako, hatima yako itang'aa. Sasa Ali Abdalla, huwezi ukajua huenda nyota yako ni katika uongozi, na kuona huyu anaomba hela ukawa umeshangaa. Unatakikana uwe mtu tofauti, usifanye vitu vile watu wanafanya. Wewe kuwa tofauti, jiheshimu, usiwe mtu wa kupenda hela. Ila sitaki tuangalie upande huu wa huyu mtu kuomba hela, mimi naangalia wewe kujikuta kwenye katikati ya rais. Inaonesha ya kwamba una hatima nzuri, ila usifanye kosa kama huyu mtu mwingine kuomba rais hela. Ukijikuta mbele ya mtawala, nini utamuomba? Utamuomba hela? Kuna vitu ambavyo unaweza ukamuomba ambayo itakusaidia kupata hela. Hapa kwetu naona vijana wengi anapojikuta mbele ya rais ama hawa kubwa, anaomba tu hela, hela ya kula siku hiyo. Lakini kuna mtu akipata hiyo nafasi anaweza kuitumia vizuri. Niliota nasafiri kwa ndege, nilipofika wakati nasubiri mizigo, begi langu lilikuwa limepungua nguo, nikawa najiuliza nani kapunguza, mbona nilikuwa only na wadogo zangu wawili wakati na paki, then nani kachukua? Well, kitu cha kwanza ina mambo mawili. Number one, iko na positive na upande mwingine negative. Sasa tuangalie negative. Negative yake inawezekana unazungumziwa ya kwamba adui anataka kuleta upungufu fulani maishani mwako. Ndio unasafiri unaenda viwango vipya, lakini anataka kuletea upungufu, anataka kufanya kitu ambacho kitakudistract usiconcentrate na kule unakoenda. Ya pili, Mungu anakuzungumzia kwa safari unaendea viwango vipya maishani, kuna vitu hauvihitaji, maana kila kiwango maishani kina baraka zake. Kwanza kabisa kuna vitu ambavyo adui anataka kukudistract, afanye kitu ndio pale mahali unakofika ukose kuconcentrate na Mungu anafanya ushughulikie vitu vya kule nyuma ambavyo umetoka navyo kule nyuma. Pili, Mungu anataka uondoe vitu fulani. Kuna watu wahitaji kwenye viwango vipya, kuna vitu vihitaji. Kwa hiyo kila next level ya maisha yako ambao sasa umeshaingia kulingana na ndoto hii, huwa ina baraka zake. Kwa hiyo usibebe failure ya kule nyuma, usibebe matatizo ya kule nyuma, usibebe mawazo ya kule nyuma ukaingia nayo kwenye viwango vipya, maana kila kiwango unaingia maishani na baraka zake. Sasa hauhitaji hizo nguo. Kuna watu wahitaji kabisa, hata kama ni watu wa familia wahitaji. Unahitaji mwenyewe kuingia viwango vipya maishani. Kwa hiyo inawezekana hizi nguo unazoona ni watu fulani unaondolewa maishani. So ni ndoto nzuri, ni ndoto nzuri. Viwango vipi ina baraka zake. Kwa hiyo hauhitaji nguo za zamani. Grace Melissa anasema, Pastor Shalom, niliota nipo nyumbani kwa mama yangu mlezi, nikamsalimia akaniambia nenda kawasalimia wageni. Nikaenda kuwasalimia, walikuwa wamekaa na baba yangu mlezi. Number one, unapoona wageni nyumbani inaashiria good news, habari njema. Kwa hiyo kuna habari njema inakuja nyumbani, kuna baraka zinakuja kwa familia na wewe utahusika. Ndio sababu unaambiwa nenda ukawasalimie wageni. Sawa sawa, ni nzuri, ni habari njema kwa familia. Huyu ananifurahisha. Ali Abdullah anasema, brother, nakuahidi utapata sadaka yako vidole vyako 5, basi utakuja asali sala ukiziba masikio yote ni moto wa jehanamu. Kilala unaota, basi nakuombea kila siku uwe Muislamu. Una rohani wetu. Ay, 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 ay. Ali umenifurahisha sana, umenifurahisha sana. Dama unasema yani Ali, na hapa kuna Wakristo ambao hata hawawezi kupongeza, wamekimya tu eh? Umenifurahisha jamani Ali, nimefurahia. Ati nina rohani wenu. Ay, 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 thank you Jesus. Umenifurahisha leo. Nitakumbuka yani, nitacheka sana. Okay. Nimeota mimi na mdogo mdogo tupo sehemu inaitwa Msimbazi B, ipo kwenye soko la Kariakoo. Sisi wageni na wenyeji wetu ni dada yetu. Tunaona watu wengi wamevaa kanzu, inaonekana kutoka msikitini. Okay, hii nakuzungumzia ni change of location. Kwa namna gani? Unajua kuna baraka zingine hazitakuja mahali upo. Kuna vitu zinakuja unapo change location, unapoisha location. Ila Damas, ningependa nikueleze kwa undani kuhusu ndoto hii private. Kuna kitu iko hapa ambao ningetaka nikueleze, lakini sio hapa. Kwa hiyo niandikie ndoto hii tu kwenye WhatsApp, alafu Tutawasiliana. Kuna kitu unachopaswa kukielewa. Baraka zako zitakuja unapo change location, lakini kuna pia tahadhari kwa ndoto hii ambao siwezi iweka hapa. Sawa sawa, nielewe tu, sitaki kuonekana maybe napendelea upande fulani ama nashambulia watu fulani, ila naomba uniandikie kwa WhatsApp. Amen. Asante sana Baba, receive in Jesus mighty name. Asante. Faith unasema Bwana asifiwe, nimeota nimevaa rinda nyeusi na vifungu vya red na kamba ya red, na hapo chini pako na nguo za kila rangi kama mitumba, na kuna mtu mwingine amevaa vazi leusi pia. Sasa sikuelewa. Okay, si wakati wote nguo ya black inaonesha nguvu za giza na nini, ila inategemea wewe ulikuwa unajihisi namna gani kwa hiyo ndoto, kwa hiyo rinda, ama unapoona zile huyo mtu pia ako hapo, ulikuwa unajihisi namna gani? Sawa sawa. Kama haukuwa na amani, basi ndoto ile inakuonyesha kwamba kuwa mwangalifu sana, adui anataka kushambulia inaitwa nini, reputation yako, anataka kuharibu reputation yako. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana kama hukuwa na amani, ni reputation yako anataka kushambulia. Amina. Niliota nimechuma maembe, nataka nimpelekee mama wa mchumba, nikakumbuka kuwa kuna shemeji yangu mkorofi, nikaogopa sijaenda. Tafadhali, ndoto yako inakuzungumzia, usijitenganishe na mama mkwe kwa sababu ya shemeji. Hapa una deal na mama, sio nani, sio shemeji. Kwa hiyo angalia sije katokezea shemeji huyu akawa ni kikwazo cha kukutenganisha na mama. Shemwama anasema niko Umed Lebanon, nimemaliza contract narudi this month. Nauliza kama naweza fika church for prayer. Church ni ya kila mtu. Wewe ukifika wewe niambie, haina tatizo, haina tatizo. Hata ukiwa airport, niko na mshirika anafanya pale airport. Unaweza kama uko serious unataka kuja, nitakuunganisha na huyo mama ako hapo airport, anaweza kukupokea, utaenda naye kwake, then utaniona ikiwa uko serious. Sitaki uwe kama mwingine nimeombea akiwa Lebanon, amerudi mahali anakofanyia biashara ni karibu na kanisa, lakini hawezi kuja. Anasema tu, oh, nitakuja tu, nitakuja. Lakini alipokuwa Lebanon hakuwa anakosa Ndoto TV. Mimi hata sikuwa namfahamu, ni gari aliona akaona imeandikwa Ndoto TV, na hapo ndipo alitufata mpaka kanisani. Sasa ni mahali tunampita kila hata sasa hivi nikiwa naenda kanisani, pita tu pale mahali anakopikia. Nafikiri anapika mandazi ama chapati, kitu kama hicho. Haezi akaja, alikuwa Lebanon. Na sio huyo tu, nimeona wengi wamerudi, mtu anakuja lakini aliahidi nikifika nitakuja kanisani, lakini haji. Wakati amekaa mambo yameanza kuwa magumu, ndio mtu ananikumbuka, mtumishi, nilirudi mambo yakawa magumu. Sasa hata unashindwa utamsaidiaje? So Caroline, hamna tatizo. Wewe kama uko serious, wasiliana nami kwa WhatsApp, nitakuconnect na huyo kiongozi wetu anafanya pale airport. Basi yeye ndio mtawasiliana, ndiye atakupokea. Ako hapo airport, atakupokea, mtaenda naye kwake, alafu utaniona kanisani. Sawa? Nafikiria hayo ni maelezo mazuri nimekupa. Kama uko serious, ni kuconnect na huyo mama wetu wa kanisani, ni secretary wetu kanisani, anafanya hapo airport, Jomo Kenyatta Airport, atakupokea Ni organize naye, utaenda naye kwake, utakaa kwake, alafu siku ya kuniona juu kama maybe Jumapili yenye utakuwa, basi utaniona tu, hamna tatizo. Oh, nimeelewa, asante sana. Na leo nimeota very strong, mchungaji ana ninyoa nywele na alikuwa mchungaji alikuwa akihubiri, kumbe mchawi. Sasa hata sita kuendelea, kunyolewa nywele ni utukufu wako umeondolewa. Samson alinyolewa nywele. Nywele ikiondolewa ni destiny yako, hatima yako imeondolewa. So hii ni attack, ni mashambulizi kwa hatima yako, wahitaji kuomba. Stella, baba, mimi na mtu mwanaume tunatembea, alafu nikaona tumevamiwa na mtu but tulipigana na yeye, nikaona tumemshinda. Hongera sana kama mmemshinda, ni ishara kwenye eneo either la kimahusiano relationship, ama kwa maisha yako umepata ushindi. Kuna ushindi, tegemea, tarajia jambo zuri laja. Nimeota nampiga mwanadada na kiboko. Kumpiga inategemea ni kumrekebisha. Okay, kama ni adui ni ishara ya ushindi, inaonyesha kwamba umemshinda adui wako. Sawa sawa. God's Grace unasema niliota nimepata my boyfriend akiwa na mtoto kwa mgongo na huku akiwa anapika, but moshi ilikuwa mingi, sikujua kile alikuwa anapika. Nikajiuliza kwa roho, mbona hakunishow nimsaidie yeye, akaendelea kufanya tu. Inakuonesha huyu mtu ana bidii, huyu mtu licha ya kwamba ana mzigo mzito ama majukumu, hakati tamaa, hakati tamaa. So pia unaoneshwa huyo ni fatherly figure, maana unaona amebeba mtoto na anapika, inaonyesha kwamba mkioana atakuwa baba na ataweza ku provide, kufanya majukumu yake, na wewe utakuwa na amani. Kwa hiyo ni ishara moja kuonyesha kwamba ni mtu sahihi. Jamani, Mungu awabariki sana. Unaona ni Mungu awabariki. Josephine, asante kwa sadaka yako. Baba kambariki Josephine pia kwa sadaka hii. Naomba ukuu wako, wema wako utadhihirika kwa maisha yake, utambariki zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Kama kuna yule unataka kutuma sadaka yako kabla niondoke, unaweza ukatuma sadaka yako. Petronila Wekesa, barikiwe sana. God bless you. Jamani, Mungu wetu awabariki sana. Amen. Niliota nimeenda. Asante God's Grace, nitafute. Aha, niliota nimeenda kwao na mchumba wangu, kulikuwa ni giza. Mama wa mchumba wangu akanichukua akanipeleka mpaka chumbani na taa ikiwaka pale ndani. Nikasikia sauti ya yule shemeji, nikaogopa sana. Nisikize, ndoto yako inakuzungumzia wewe na mama mkwe, umekubalika kwa familia, lakini atakayekuwa tisho kwako ni huyu shemeji. Shemeji, maana ulisikia sauti yake ukaogopa, ina maana huyu atakusumbua. Sasa nini unapaswa kufanya? Magoti, omba Mungu roho ambayo iko ndani yake ya kukunyima amani kwa hiyo familia itoke. Jambo la pili, ukishamwelewa, weka mpaka, weka boundary, weka boundary kabisa, weka boundary, weka mpaka, ila mshinde kwa maombi, maana huyu ndiye anaonesha, ndiye adui wako kwa hii familia. Amina. Jamani, wana wa Mungu, si Mungu wetu awabariki. Baba, nakushukuru kwa nafasi umenipa na wanao, nawaombea baraka, natamka baraka, natamka ushindi, ukawainue, ukajitukuze kwa maisha yao. Wabariki Mwokozi na ukawatendee mema. Wale wamekuwa na ndoto hii, naomba watashine, maisha yao itang'aa, wataona ukuu wako, utawabariki, utawainua kwa jina la Kristo Yesu nimeomba, amen. Stella anasema Niliota pia ninaona moshi kwa nyumba yangu, tena nikaona kijana wangu anafagia kwa nyumba. Kuona kijana anafagia ni nzuri, ni kuondoa vikwazo kwa ile nyumba, lakini moshi ni ishara ya kuonesha, unaona palipo na moshi kukionekana moshi kunaonekana kuna moto. Kwa hiyo angalia sana kusije ukatokezea tatizo kwenye nyumba yako. Saa hii inaonekana moshi tu isije kaleta tatizo, lakini hii pati ya kijana kufagia ni nzuri, ni kuona naondoa vikwazo, labda ule uchawi ama maroho ambaye angeleta moto, kuwasha moto wa kigeni kwa nyumba yako, hiyo imeondolewa. Kwa hiyo pia ni ishara ya ushindi kwa kile kijana anafanya. Jamani, Mungu wetu awabariki. Nimefurahi kuweza kuwa nanyi siku ya leo. Amani ya Kristo ikawatoshe. Ninaamini, sio kufikiria, nimeweza kuwa baraka kwako siku ya leo. Nimekutafsiria ndoto yako. Pia kwa wale ambao umekumbuka ku like, ubarikiwe. Wale ambao umesubscribe kwa mara ya kwanza, barikiwa. Yule ambao umeshare video hii kwa wengi, pia Mungu akubariki. Acha tukutane kipindi kingine, naamini Mungu masaa mengine kama naweza. Stella, namba yangu iko hapo, hiyo namba ya sadaka, lakini acha nikuandikie tu, acha nikuandikie tena. Lakini namba yangu hiyo unaona imeandikwa hapo ya sadaka, ndio namba yangu mimi, ndio naipokea. Sina secretary ati anapokea Stella.